Kwa niaba ya Mkurugenzi Mkuu ZURA, naomba kuchukua fursa hii kutoa taarifa kwa umma juu ya mabadiliko ya bei za umeme kwa wateja wa Shirika la Umeme Zanzibar ZECO leo tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Ndugu waandishi wa habari na umma kwa ujumla, naomba kuwafahamisha kuwa ZURA ilipokea maombi ya kubadilisha bei za umeme kutoka Shirika la Umeme Zanzibar kutokana na kuongezeka kwa mahitaji ya matumizi ya umeme visiwani kwetu Zanzibar. Jambo hili limepelekea uhitaji wa kuwepo maboresho ya lazima ya miundombinu ya umeme ili kukidhi mahitaji yaliyopo. Ndugu waandishi wa habari, ZURA baada ya kupokea maombi hayo ilifanya tathmini ya kina ikiwemo kukutana na wadau wote ili kupata maoni yao. Kufuatia kukamilika kwa hatua hizo muhimu na za msingi kwa mujibu wa matakwa ya kisheria, mamlaka inatangaza rasmi bei elekezi kwa watumiaji wote wa umeme Zanzibar ambao wanapata huduma hii kupitia Shirika la Umeme Zanzibar. Bei zitakazoanza kutumika rasmi siku ya tarehe 20 Januari mwaka 2025. Ndugu waandishi wa habari, kila kundi litakuwa na bei zifuatazo. Z0 unit walikuwa wakinunua kwa shilingi 79 au tunaita bei ya nishati, sasa watanunua kwa shilingi 84 ambayo imeongezeka kwa shilingi 5. Kundi la Z1 ama Z1 bei ya nishati ama unit walikuwa wakinunua kwa shilingi 266, sasa watanunua kwa shilingi 280, imeongezeka kwa shilingi 14. Kundi la Z2 bei ya nishati walikuwa ama kwa unit walikuwa wakinunua kwa shilingi 206, sasa watanunua kwa shilingi 217, imeongezeka kwa shilingi 11. Na kundi la mwisho la Z3 ama Z3 bei ya nishati ama unit walikuwa wakinunua kwa shilingi 179 kwa kila moja, sasa watanunua kwa shilingi 178, imeongezeka kwa shilingi 9. Ndugu waandishi wa habari, bei hizi zinatoa punguzo la shilingi 190 kwa watumiaji wadogo ambao walikuwa wakilipa shilingi 480 kwa uniti kila wanapovuka matumizi ya uniti 50 kwa mwezi, ambapo kwa sasa watalipa shilingi 290 kwa uniti moja. Lakini pia mabadiliko haya kama tulivyokwisha kuyaona hayatahusisha tozo ya kutoa huduma ama service charge na bei ya mahitaji ya juu demand charge ambazo zitabaki kama zilivyo. Naomba kuwasilisha, kama kuna eneo linahitaji ufafanuzi tutajitahidi kutoa ufafanuzi huo. Karibuni sana.